Johnny, kwa ndugu yangu unataka kuniambia siku hizi umekuwa chizi, unakuja unakaa mitaloni, si ndio hivyo? Unatilikiwa maji.
Penzi.
Mapenzi eh? Kisa mapenzi au kuna mambo mengine? Yaani mimi nimetoka zangu huko sasa hivi nashuka naenda kuemea. Cha ajabu na kuona ndugu yangu, wewe umefikia hiyo hali eh? Unafikia hatua ya kumlilia mwanamke.
Acha tu. Acha tu dada.
Yaani mimi sioni sababu ya kitu ambacho kinachokaa kila wakati kila saa unajipa mawazo, msongo mkubwa wa mawazo kisa mapenzi. Eh? Kwa uzuri gani alionao ndugu yangu mpaka yani wewe umekuwa sasa ni mtu ambaye haueleweki. Machozi na wewe kutwa nzima, asubuhi, mchana, jioni, kisa ile beti eh? Yule sio hazi yako ndugu yangu, naomba uachane naye. Kama ni mwanamke utampata mwanamke mwingine.
Lakini dada, naomba ukae hapa tuzungumze.
Mimi nikae hapa wote tuonekane machizi mataila, si ndio hivyo? Mimi siwezi nikakaa hapa, unanielewa? Siwezi nikakaa mazingira haya, yaani wote in short tutaonekana kwamba sisi wote ni vichaa, kwa sababu wewe ushakuwa chizi wa mapenzi ndugu yangu, na unakoelekea utaokota makopo kwa sababu ya badilika, nenda na usawa sasa, sio ukiwa unang'ang'ania ng'ang'ania mwanamke gani ule.
Unafanya kuwa hivi mimi? Kwa nini? Eti kwa nini unafanya kuwa hivi mimi? Nateseka kwa ajili yako wewe. Unafikiri dada mimi mfanyaje? Mtu nampenda, namthamini kwa mimi siendi.
Bwana, naomba
Kama unaenda nenda tu wewe nyumbani, lakini mimi siendi.
pia hauendi nyumbani, unakaa unatoa machozi yako ya kinafiki kwa sababu ya yule mwanamke, si ndio?
Kweli nateseka kwa ajili yako. Kwa nini unanitesa mimi? Kwa nini nateseka kwa ajili yako? Kisa mapenzi. Nikupe nini mimi? Nikutafutie kitu gani?
We, hebu njoo tena, bora hata nimekuona wewe. Hivi wewe na yule rafiki yako mna mpango gani kuhusu kakaangu?
Rafiki yangu wewe, naomba uishie hapo hapo na yani sitaki kusikia habari zozote kuhusu rafiki yangu. Rafiki yangu, rafiki yangu na mimi na rafiki yangu zinahusiana nini? Ha? Mimi na rafiki yangu inahusiana. Ndio.
Kuona nijibu jeuli, si ndio hivyo?
Jeuli? Kwani ulikuwa unataka nikujibuje kwa mfano yani? Eh? Kwani una nini?
Sasa sikiliza, mimi hapa sifanyi matangazo ya kifo wala nini.
Ila
Ninachokwambia, mfikishie shoga yako, mwambie kama ameshindwa kumhendo kakaangu aachane naye kwa wema na usalama, sio kumwacha kakaangu kila wakati anakaa anatoa machozi kwa ajili yake. Kwa uzuri gani alionao?
Dada kelele.
Eh?
Tena ishia hapo.
Sasa ndio nimeshakupa taarifa, naomba umfikishie huyo kibaraka mwenzio, achaneni na kakaangu.
Ananipenda hapa, alikuwa ananipenda angekuwa baili. Kimpenda mwanamke garamia.
Na wanaume wa siku hizi wabaili.
Sasa yeye ananipenda hapo ana mkono wa binika. Yeye anahusu nini?
Wanaume wa sasa hivi wabaili. Hata sikushauri shoga yangu.
Yaani ndo nitamsumbuaje? Mbona atajuta kunijua?
Yaani hata sikushauri, achana naye. Au anataka na wewe umsaidie labda msaada.
Msaada.
Atakupa nini kwa mfano? Wanaume hivyo wa hivyo wateme, achana nao shoga yangu. Tafuta mwanamume mwenye hadhi.
Yaani mimi mwenyewe ndo hata sina mpango naye. Si ndo zinaingia hizi? Sina hata ramani naye yani yo kaka.
Zinaingia hizo. Achana naye.
Yaani mimi basi nikajua kaka wa maana, tunazoazoa mno na sisi no wanawake.
Hatuangaliagi. Shoga, John yeye hapa anakuja.
Habari za saizi jamani.
Saizi gani unayokusudia yangu? Maana zote zina tepu yao. John, sio sababu ya kukujibu. Maana maneno yako ni yale yale.
Nina mazungumzo na wewe hata kwa dakika 5.
Yaani hayana ladha kama ulivyo wewe. Hivi unajijua una ladha eh?
Sio yale yale tu ambayo unayofikiria. Nakuomba basi. Mbona umenikalia kimya? Eh?
John, sio sababu ya kukujibu. Sababu maneno.
Sawa Beti, lakini nilikuwa na mazungumzo tu, si kwamba yale yale ambayo uko unafikiria wewe. Nakuomba basi. Mbona umenikalia kimya? Eh?
Unataka kusogelewa, unataka kuongea?
Naomba unisogelee. Toshe. Mimi kuna kitu ambacho nafikiria ni, lakini nashindwa.
Ah, nimeelewa.
Kwa sana. Naomba unisamehe. Samahani sana Beti. Najua nilikukosea. Najuta hata mimi pia.
Unajuta nini?
Unajua moyo wangu ulipokupenda wewe, nahisi kama vile mimi labda upande mwingine nilifanya makosa makubwa sana.
Asante kwa zawadi yako. Kwa vitu kama hivyo mimi situmiagi. Mimi nikajua unaongea mambo ya busara, mambo ya maana. Umeniachisha kazi ninayoifanya, unakaa kuniongelesha maujinga ujinga, maneno ni yale yale. Yaani unajipya. Mimi nitakula machozi. Eh?
Nakuomba Beti.
John, huu ni wakati wa kubadilika. Sasa hivi sio masuala ya kulialia. Nani ambaye hajui kulia hapa? Eh?